Bwana, hii ni klabu yetu na tuko maskani mwa timu ya Bodaboda FC, moja kati ya timu ambayo ilikuwepo msimu uliomalizika wa 2018 Mtaa kwa Mtaa Cup Mashujaa FM, na tunakwenda kwenye msimu mpya ama msimu wa pili wa Mtaa kwa Mtaa 2019, na tuko na watu ambao pia wataweza kuzungumzia jinsi gani wanaweza kuona mashindano yaliweza kumalizika na mashindano yajayo. Nipo na kiongozi. Kiongozi unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Yusuf Lukanga, ni katibu wa chama cha waendesha pikipiki na bajaji Lindi Manispaa, pia ni katibu mtendaji wa Bodaboda FC.
Msimu uliomalizika wa Mtaa kwa Mtaa Cup 2018, wewe timu yako ilifika na ilishiriki vizuri katika mashindano hayo. Changamoto na mafanikio yalikuwaje kwa upande wako?
Changamoto zilizokawepo tulijaribu kuzitatua sisi kama watendaji wakuu wa timu ya Bodaboda FC Manispaa, lakini vile vile nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Mashujaa FM, lakini pili niwapongeze kwa namna ya mashindano, namna walivyokayaandaa, waliyaratibu kwa ufanisi mzuri kiasi kwamba edi zawadi ambazo waliziandaa watu walipata kwa wakati.
Okay, mafanikio yaliyokuwepo kwa upande wa timu ya Bodaboda FC msimu uliomalizika.
Mafanikio yetu yalikuwa mazuri. Kwanza tulifika hatua ya robo fainali, ilibidi tuingie nusu fainali, lakini ilishindikana kutokana na changamoto ya timu yetu jinsi ilivyokawa. Tulifanya usajili lakini hatukufanya usajili wa kutosha. Wenzetu walijiandaa, walifanya usajili wa kutosha. Kwa hiyo naamini mashindano yajayo tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi.
Okay, msimu uliomalizika kulikuwa na timu nyingi sana. Timu gani ambayo ilikusumbua sana katika msimu uliomalizika?
Mwaka jana timu ambayo ilinisumbua katika msimu uliopita ni timu kutoka Ng'ambo. Hiyo ndio timu ambayo mimi ilinisumbua sana.
Na tutegemee kitu gani kwa bodaboda msimu mpya?
Msimu huu ni kutegemea kuchukua ubingwa tu. Ile zawadi ya gari lazima iende Bodaboda FC. Tumejipanga vizuri, tutachukua wachezaji wenye uwezo mkubwa wa hali ya juu ili tuweze kuchukua zawadi ya gari. Maanake nasikia msimu unaokuja mshindi wa kwanza wa kimkoa, zawadi ya kwanza, mtu wa kwanza atachukua gari. Kwa hiyo tunatarajia kabisa, na niwahakikishie mashabiki, wapenzi, wakereketwa wote wa timu ya Bodaboda Manispaa FC, mwaka huu ni mwaka wetu na lazima gari lije Bodaboda FC.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Brother, msimu uliomalizika Mtaa kwa Mtaa Cup wewe ulikuwepo na msimu unaokuja, labda unategemea kitu gani kwa timu ya Bodaboda FC?
Naam. Bwana, kwanza niwaonye au niwape kidogo kitu fulani ambacho tumekiandaa bodaboda. Kwanza tumejipanga kwa sababu msimu uliopita tulitoka kwenye hatua mzuri kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa tulitoka kwenye hatua ile, mwaka huu lazima tujiandae tufanye kitu bora kuliko kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kwa kifupi, wapinzani wajipange. Chama limejiandaa, lazima tuchukue ubingwa.
Bodaboda inasifika sana kwa zile kamati zile za ufundi zile. Zile kamati za ufundi unazijua zile? Ni kweli hilo?
Hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu yeye anayeamini hivyo nadhani leo kawepo au visiwepo. Kwa kama vipo siwezi kuamini, lakini kwa sisi tunategemea sana ufundi, uelewa na kujiandaa kimechi na kila kitu ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini sio kama labda benchi la ufundi unamaanisha manake ni mambo ya manyanga manyanga, hizo sisi hatuna, ni uelewa tu na ukubwa wa wachezaji na uelewa wao na kujiandaa ni kila kitu, ila mambo ya hayo ya benchi la ufundi na nini hatuwezi kuamini hivyo.
Msimu huu tumejipanga, umeelewa, tuko vizuri, mabeki wote nini, umeelewa. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo kama kuna wapinzani ambao tutakuwa tutao shindana nao, mimi nawapa tu onyo kwamba kiukweli msimu huu wanaweza kufeli. Umeona, kwanza tumejipanga kwa kila kitu, kuanzia beki, umeelewa, katikati pale, mbele kule, hadi golikipa yuko vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tuko vizuri.
Wewe unaamini kamati zile za ushirikina kwenye mpira?
Kama hamna, siamini, siwezi kuamini. Kwa sababu mpira, mimi naamini mpira kama baskeli, ukiweza umeweza. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama ukaleta ushirikina kwenye mpira inakusaidia kwamba labda mimi nilete ushirikina kwamba nisiweze kupiga vizuri, sio kama hilo alipo. Ila wanaoamini waamini, lakini mimi siamini kitu kama hicho.
Okay, mshindi wa kwanza anachukua gari, mshindi wa pili anachukua pikipiki msimu unaofuata. Labda unasema kitu gani kitatua hapa kwenye timu yenu?
Hapa kiukweli gari ndio lazima litue. Umeelewa? Kwa sababu kiukweli kwanza pikipiki tunazo, sasa pikipiki ya nini? Tunataka gari sisi. Gari ndio tunalitaka hapa.